Wakati wa kuendelea na mada pili umefika. Bibi, tunaongelea nini tukiwa Singida?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, wanaume wakishirikishwa juu ya elimu ya ukeketaji, ukeketaji utapungua Singida?
Wakati wa kuongelea swala ambalo kwa kweli Kiafrika lipo na katika mikoa hii ya Dodoma na Singida inashamiri sana, ni swala la ukeketaji. Na kwa miaka mingi NGO nyingi zimekuwa shiriki kupinga vita tabia hii au tamaduni hii kwa muda mrefu, lakini tukasema sasa, je, tukijaribu kuhusisha wanaume kikamilifu katika vita dhidi ya ukeketaji, kampeni hizi za kuelimisha jamii kuhusu madhara ya ukeketaji itasaidia kupunguza, au wanaume wenyewe ndo wanataka wake waliokeketwa?
Kwa upande wangu mimi ninavyoona, mila hizi zipo sana vijijini. Huku mjini watu wengi wameshaelimika na baadhi ya watu wanajaribu kuwaelimisha watu hata waliokuwa vijijini huko wasiendeleze mila na desturi hizi, kwa sababu sio nzuri hasa kwa mwanamke na pia hata kwa mwanaume pia sio nzuri.
Lakini swala linaendelea na ndio maana tunaliongelea hapa. Nyewe mijini mnasema mmeelimika, lakini bado Singida ni moja na sisi tunawakilisha wote.
Mjini bado.
Dada hapo, hili swala ni tatizo au mmelikubali?
Naona ni tatizo. Kuelimishwa inatakiwa waelimishwe jamii kwa ujumla, tena sasa huko vijijini. Kumwelimisha mwanaume tu haitakuwa suluhisho, sababu wengi huwa wanafanya mama zetu huko vijijini. Kwa hiyo mi naona ni vibaya kukeketa mwanamke.
Bibi, takwimu zinaonyesha pia kwamba zamani vitendo vilikuwa vinafanywa hadharani huko kwenye makabila vijiji vya Kinyaturu, lakini sasa hivi wanatumia style tofauti kwamba wanafanya kwa siri na wanafanyia watoto wachanga pale pale, bado wana wiki moja, bado mwili bado mchanga, wanafanya hiyo shughuli.
Wanawaficha wanapozaliwa. Hiyo wanafanya hospitali, nyumbani, maeneo gani?
Na wanafanya vijijini huko ndani ndani kificho, ili kukwepa sheria ya makosa ya kujamiana na kukamatwa na watu wa haki za binadamu. Kwa hiyo sasa hivi, zamani ilikuwa kwenye ngoma wanafanya wanakeketwa, wameenda kukeketwa, jamii inajua. Lakini sasa hivi binti yako anazaliwa anapelekwa porini huko pia wanafanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli inabidi tuongelee sana hili swala. Sasa mada yetu na hizi tunaongelea, je, wanaume wakishirikishwa katika hizi kampeni itasaidia kupunguza tatizo hili?
Mwanamke akikeketwa ni madhara makubwa sana, kwa sababu pili, alafu tena mwanamke ukimkeketa unamtolea haki yake, kwa sababu mwanamke anatakiwa na haki, anahitaji mwanaume anamtaka, kwa sababu ukimfanyia tohara ile ya ukeketaji unamfanya kwamba sio na hamu na mwanaume. Kwa hiyo mwanaume akishirikishwa anaweza akasaidia asilimia kubwa sana.
Kuna wanaume wengine wameadapt tabia kutoka kwa wazazi wao, wamelisi tabia kutoka kwenye koo zao. Sasa hawa wanaume wanaamini, yani ni kama traditional belief kwamba wakipata wanawake waliokeketwa watakuwa na maadili mazuri, hawatatoka nje ya ndoa.
Na hii ilikuwa inafanyika zamani tu kwa sababu ya nani hizi local beliefs ambazo zilikuwa zinajitokeza kwamba mwanamke anapokuwa anakeketwa basi hatatoka nje ya nini, nje ya ndoa. Na especially hapa tunaangalia wafugaji ambako unakuta kwamba kama si Wanyaturu, unakuta kwamba unapokwenda kuchunga huko ng'ombe au mbuzi kwa muda mrefu unaweza ukarudi ukakuta mke wako bado hajaenda nje ya nini, nje ya ndoa. Kwa hiyo ilikuwa ni local beliefs. Lakini let's now come to ilisaidia kwa sababu unakuta kwamba zile stimulation hazionekani tena.
Ilisaidia?
Unaona, na mwanamke hana stimulation.
Sasa brother, ngoja twende mbele turudi nyuma.
Fanya research eh?
Research ya.
Ngoja ngoja brother, sio vizuri hicho.
Ulifanya kabisa?
Wewe hutaki mke ambaye hatoki nje, ambaye hana hamu. Ukibonyeza wewe tu pip ndio hamu inapanda.
Mimi bwana sikubaliani.
Lakini ukiwa haupo, ngoja tumalize bibi.
Hakuna mtu anakosa njaa.
Ukiwa haupo hasikii hamu. Hiyo sio kitu kizuri.
Anavyosema ni hivyo, lakini sivyo kiukweli,
Lakini wewe ni mwanaume, huwezi kusema kwamba ume experience hiyo.
Ndio anaelezea hivyo.
Utajuaje sivyo?
Ndio anaelezea.
sivyo, kwa sababu hata wengi huko vijijini wameonekana na wanafahamika, hata kiutamaduni zamani walikuwepo,
Kwa hiyo ina maana linategemea na tabia ya mtu the way mwenyewe alivyo. Akifundishwa vizuri bila hata kukeketwa, na anaweza kukaa vizuri tu, kama ni kwenye ndoa au ni kwenye mahusiano anaweza kukaa vizuri.
na watu sasa hivi wengi walio wengi inaonekana kwamba wameelimika, na sasa wakizidi kuelimishwa na kushawishiwa, hali hiyo itazidi kupotea.
Hakuna madhara kuondoa mila hii dada, kwamba wasichana watakuwa free sasa Kinyaturu. Ukija Singida ni freedom.
Hapana, haitakuwa na madhara kwa sababu watu wote watu wote washapata elimu kwamba wanajua kwamba ukikeketwa madhara, yani madhara lazima yatokee. Kuna madhara mengi sana mtu ukikeketwa.
Kama yapi?
Ndio kama wakati wa kujifungua unaweza ukawa una bleed, yani una bleed much ule muda wa kujifungua. Kwa hiyo ile kitendo cha kubleed much, ku lose damu ile, kubleed
Kubleed sana, kubleed sana
Kubidi sana.
sana,
au kutokwa damu sana.
kutokwa damu sana, ile inaita madhara, inaweza ikapelekea yule mama akapoteza maisha yake wakati wa kujifungua. Kwa hiyo madhara kama hayo, sisi kama wasichana ambao tunakaa Singida
Pia yani kwa sababu tushapata hiyo elimu, tushasoma, tunashajua madhara yake. Kwa hiyo swala la ukeketaji sisi kama sisi hatuwezi tukalifanyaje, tukalipa kipaumbele sana.
Lakini sasa narudi kwenye ile kama ulivyosema kwamba wanaume wakielimishwa ndio itakuwa mwisho wake, kwa sababu kama walivyosema wachangiaji wengine kwamba mwanaume ndio kichwa ya nyumba, kichwa ndani ya nyumba, na siku zote baba anapotoa maamuzi hakuna atakayeyapinga. Sasa kama baba atakapoelimishwa, hata ruhusu akishatambua kwamba kuna madhara ya namna haya na haya, hata ruhusu hata kama ni watoto wake waende kukeketwa tena, bali atakuwa kwa hiyo hakuna mtu ambaye atakayemshauri na akamuelewa, kwa sababu aishatambua madhara kwamba kuna madhara gani.
Kwenye mada ya kwanza, umagharibi wanatuletea tabia ya intaneti sio nini, lakini mila hizi zetu za ukeketaji mnataka kuziacha.
Baba.
Dada,
Unajua kwenye ukeketaji kuna madhara mengi sana. Hawezi kujua kwamba kula ambapo wamepoenda kukeketa labda wanatumia hizo sijui nyembe sijui visu, labda havichemshwi na wanatumia kwa wakati mmoja. Unajua kila mtu ana kiafya, yani tukiangalia upande wa afya kwamba mimi siwezi nikakugundua wewe afya yako ikoje, labda nina virusi lakini hauwezi ukaniangalia kwa macho. Mimi wamenikeketa kwa hicho kiwembe sijui kisu, lakini pia anaenda kumkeketea mtu mwingine, lazima na yule ataambukizwa.
wakati wa kucheka na kuelimika na kona Bikiroboto imefika. Kuna nini leo kwenye Bibi's Corner? Mambo ya Bikiroboto umeona, Samada inaendelea. Dada hapo wewe ukiweza kutestiwa ukaambiwa unapimwa, unakatwa na vyombo vya kisasa, kila kitu na inakusaidia kuwa hamu na uwe mke mwaminifu milele, utataka?
Mimi sitakubali. Kwa sababu gani? Haimaanishi kwamba eti ukikeketwa eti ndo hamu yangu inakuwa mimi inatoka, au kwamba hamu yangu mimi inakuwa kwa mwanaume mmoja inapungua, kumbe ila
Ndio wanavyosema inapungua, kwa sababu unajua kwamba kile kinachotolewa kinahusika sana katika raha na kufurahia hilo tendo.
Kina nani waliokuwepo hivyo wakatoa uthibitisho?
hamna kitu kama hicho. Yani kweli hii elimu kweli wanaume wanatakiwa wawekewe mkazo katika hii elimu, kwa sababu wanaume ambao ndo wanaaminika kwamba ndo vichwa vya familia, kwamba wanaweza wakasema kitu katika familia na mama naye akakifata.
Asilimia nyingine ya wasichana ambao wanafanyiwa hiko kitendo, si anakuwa anaweka kama jirasi ndani ya moyo wake kwamba nafanyiwa hivi sasa, ili kupunguza kitu fulani, sasa ngoja nifanyiwe hivi ili nifanye sasa zaidi, ili kila mtu ajue kwamba kupunguza kufanyiwa hiki kitu sio kwamba ndo kupunguza hizi hamu. Lakini sasa kwa asilimia ya baadhi ya watu ambao bado hawajapata vizuri hiyo elimu, ndo wanaamini kwamba ukimkeketa msichana ndo utapunguza hizo hamu, lakini mimi kwangu siamini kwamba
Alright. Watanzania wametoa hisia zao kwenye kipindi cha Minibuzz kilichokuja kwa mara ya kwanza mkoani Singida. Tumefunguka macho juu ya swala la ukeketaji ambalo kwa kabila Kinyaturu lilikuwa limeshamiri na wanasema imebaki tu kidogo tu vijijini. Mada yetu tunasema, je, wanaume tukiwahusisha zaidi kwenye kampeni hizi? Na wengi wamesema ndio, wanaume Kinyaturu na makabila ya Singida wanaofanya masuala ya ukeketaji wakielimishwa, wakishirikishwa itasaidia kupunguza. Ingawa mila ni ngumu nazo bibi, zina ugumu wake, lakini lengo letu sisi ni lengo letu sisi Minibuzz ni kuja na kuongea na wananchi kama ulivyowasikia na kujadili hili swala. Bibi, una cha kuongeza hapo?
Mimi sina cha kuongeza kwa kweli, wameongea vizuri. Kama unasikia mzazi, kama ni wewe kijana, kama ni mtoto, kama ni baba, fuata iliyokuwepo.
Mimi naamini demand, bibi samani, naamini demand supply ikiwa hamna, demand ikiwa hamna, supply itakuwepo.
Madhara yake makubwa. Yeah.
Kwamba kama wanaume wa Kinyaturu wakidemand mke ambaye yuko kamili, hajapunguzwa, hajakeketwa, wote wakibadilika, wakielimishwa, hitaji la wanawake kukeketwa itapungua, magharibi kazi zitaisha, wataanza kulima na kuacha kufanya mambo kama hayo. Tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz, tuko bado mkoani Singida, lakini hebu tukutane na Lightness ambaye naye yuko mkoani huku atugusie mada kesho kwenye Buzz Pop.
Habari Tanzania, bado Buzz Pop ya Minibuzz, tupo mkoa wa Singida. Mada yetu ya kesho inasema kwamba je, tunaendeleza utani wa makabila na ni muhimu kufanya hivyo? Tusikie maoni kutoka kwa wakazi wa maeneo haya.
Kuna haja ya kuwa na utani wa kikabila na katika jamii husika, kwa sababu ndio utamaduni wa maeneo ambako tunakaa.
Makabila haya sisi ndio yametujenga.
Na sisi kimsingi tunaishi kutoka kabila moja hadi nyingine.
Kwa mfano kabila la Wanyiramba na kabila la Wanyaturu lazima waweke utani kutokana na zile mila zao.
Kupitia utani tayari nafahamu mambo mengi kutoka kwao.
Mzaha ni dhambi. Sasa utani utazidi utani huo, utamtania baadaye mnagombana.
Tumempata Lightness ametugusia mada ya kesho. Usikose kuungana nasi hapa Singida tukiwa na crew nzima Minibuzz na wakazi wa mkoa huu wa Singida. Lengo letu sisi ni kuwapa fursa wa Tanzania kutoa hoja kwenye kipindi chao, lakini kabla kuondoka tena tuwakumbushe kwamba tuko mitandao ya kijamii kama Facebook, YouTube na Twitter. Kwa hiyo tu follow, to add na angalie clips kwenye YouTube. Kwa hiyo tumemaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.
Nasema Minibuzz toa hoja.